Tukiwa bado tunaangazia bajeti iliyowasilishwa hii leo, mwandishi wa TBC mkoani Mbeya Joseph Masome amezungumza na mchambuzi Conrad Milinga ambaye ni katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Mbeya anayeshughulikia uchumi na mipango kuhusu bajeti hiyo.
50%
Ya kwanza ni niseme serikali imeanza kuchukua hizo hatua za kudhibiti mfumuko wa uchumi, na kwa sasa wananchi wengi wameanza kulalamika, wanasema kwamba hakuna fedha zilizopotea, na hilo sio kwamba zimepotea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu serikali inajaribu kuangalia sasa ni namna gani uchumi wa nchi utakuwa unaongozwa kwa taratibu za kiuchumi, ambayo serikali uchumi unaongozwa kupitia kwa maana kwamba BOT, benki ya Tanzania, ina jukumu kubwa sana la kusimamia uchumi wa nchi. Sasa mzunguko wa fedha uliopo kwenye uchumi unategemeana sana na uzalishaji uliopo katika nchi.
Iwapo bajeti ambayo inakamilika mwaka huu mwezi Juni ilikuwa imetengwa trilioni 29, na wengi wanasema kwamba sehemu kubwa ya utekelezaji wa bajeti haikufikiwa, lakini sasa bajeti ya mwaka huu inafikia trilioni 31. Ni kwa namna gani utekelezaji wake utafikiwa?
Labda kwanza mtangazaji, ikumbuke kwamba kwa mwaka huu tulionao wa 16/17, hii serikali ya awamu ya tano ndipo ilikuwa imeanza sasa utekelezaji wake wa mpango ule wa miaka 5, na katika kutekeleza maana kwamba kuna vipaumbele ambavyo ni vya kitaifa na kuna vipaumbele ambavyo vinafanya kazi katika ngazi ya jamii. Sasa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambao serikali imeanza na vipaumbele ambavyo kwa muda ujao sasa hivi wananchi wanaweza kuwa wasivione kwa ukaribu sana, lakini inaanza kutekeleza miradi ambayo kwa baadaye ndio itatuwezesha sasa tutoke hapa tulipo kwenda mahali pengine. Kuna watu wanalalamika kwamba fedha nyingi hazijaja kwenye ngazi ya chini ya halmashauri, lakini ukianza kutazama bajeti hii imekuwa ikitekeleza sana miradi ile ya kitaifa ambayo ndio itafanya baadaye tuweze kutoka hapa tulipo, kwa sababu kwa siku za nyuma.